Kwa asilimia 90 kabisa, kwa sababu tuliandaa kila kitu tunachokiona endapo sitatokezea penalty tuliandaa, na tulikuwa tuna imani magolikipa wetu ambao wote watatu ni bora. Kwa hiyo tuliamua kumchezesha mmoja ambaye anaweza kutuwakilisha vizuri, na Mwenyezi Mungu amjalia akafanikiwa hilo. Kwa hiyo tumpongeze na niwapongeze vijana wangu wote kwa jitihada nzuri kabisa wamezifanya kuibuka na mchezo huu. Hii maana yake ni kuwa ni mchezo ambao kwanza umetupa mazoezi kwa ajili ya mchezo wetu ujao wa ligi kuu ambao ni mchezo muhimu sana kwetu. Kwa hiyo kiufupi yale ambayo yote wachezaji tumewaagiza, mimi naona leo kwa asilimia 90, asilimia 75 wameweza kuyatekeleza, kwa sababu kikubwa zaidi tumwambia wawe makini katika mchezo huu, na vile vile ni moja katika heshima ya mchezo ambao tulikuwa tunacheza nao, kwa sababu ni mchezo mkubwa katika nchi yetu kwa siku ya leo.
Jenerali, ni mchezo wa namna gani kwa dakika zote 90 mpaka matuta ama mikwaju ya penalty?
Mchezo wa leo ulikuwa end to end. Tunafahamu Simba wanacheza mpira chini sana na wametoka katika mashindano makubwa, na maana kwa wote watakuwa wako moto sana. Kwa hiyo walikuwa wakicheza zaidi chini, lakini sisi tumepata mapungufu kutoka kwa mchezaji wetu mmoja. Tulikuwa tuna imani kuwa kazi itakuwa kubwa zaidi, na tumeweza kuwafahamisha ambao walioingia nini wakafanye, wameweza kutekeleza lile ambalo wameagizwa na matokeo yake tumeweza kuwadhibiti.
Kadi nyekundu ambayo mliipata kabla ya hapo pia mlikuwa bora, lakini hata kabla baada ya kadi nyekundu pia mlionekana kudorora. Lakini kwa kiasi gani kadi hii imeathiri mipango na mbinu zako?
Imetuathiri kwa sababu idadi ya mchezaji akipungua kwenye uwanja maana yake watakuwa wao wako zaidi, sisi tuko pungufu. Lakini hata hivyo tuwapongeze vijana, wamefanya kazi nzuri. Ilikuwa zaidi ni kuona tunazidisha namba nyuma ambayo ya kuwa block, sababu wao ni wachezaji warefu, wanapiga sana vichwa na walikuwa wanatumia njia za kupita pembeni kupiga cross. Kwa hiyo hicho nacho tumeweza kufanikiwa, tukaingiza wachezaji warefu wa kuweza kusaidia kupiga vichwa na tumefanikiwa.
Ni mkakati maalum ambao mliuandaa kwa Simba Sports Club ama?
Unapocheza mechi yote unakuwa kuna mikakati. Kwa hiyo unachokiona leo manake mikakati pia ipo vile vile imeandaliwa kwa ajili ya kuifunga Simba.
Hii ni bila shaka inamaanisha ile Kitanganyika hivi sasa hapana tisha, hatoki mtu.
Huu ni mpira, tunaweza sema hivyo, sema maandalizi mazuri, tukiwa nyumbani tunaweza kupata matokeo.
Bwana, asante sana kocha, na hongera.
Asante sana, shukuru.
Twa Saidi Musa Kigoma pa, mimi ni mzalendo, mimi ni mtu wa Yanga, ila nikiwa nyumbani hapa Kigoma mimi ni Mashujaa. Na nawapongeza sana Mashujaa kwa kikosi walichokijenga, maana walisikiliza changamoto za washabiki wakaenda kuimarisha kikosi na sasa hivi wanatuonesha nini maana ya shujaa. Ushujaa waliotuonesha leo, na imani tunaendelea vizuri. Na imani hata tukitoka hapa nje ya Kigoma tumepoteza mechi mbili tu, ila tukirudi tunakuwa imara zaidi tofauti na hivi tulivyokuwa sasa hivi.
Sawa, umeona wapinzani wako na Aprili 20 mtacheza dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Umeona kiwango ambacho wamekionyesha uwanjani kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Unadhani Simba wamefeli wapi?
Simba bwana, kwanza walichofeli siwezi kusema wamefeli pakubwa sana, kwa sababu mimi sio kiongozi au mimi sio mtu wa Simba, ila mapungufu nayaona baadhi tu, ila wakijenga kikosi chao watafanya vizuri zaidi, ila wapunguze ule umimi sana, kwa sababu kama game ya leo bwana, wanategemea sana marefari, yaani marefari wanacheza sana marefari, na refari kama sio mtenda haki lazima utaharibu tu. Ila kwa Simba bwana, kikosi chao na imani wachezaji wao wamechoka sana kwa sababu wametumika muda mrefu na kikosi ni kile kile, hakina mabadiliko ya aina yoyote. Na imani kwa dabi hii hapa watapoteza, kwa sababu timu ya kikosi cha Simba yani bado haijaimarika, yani bado wachezaji wamechoka sana. Kwa hiyo kuna wachezaji baadhi baadhi ambao wanahitaji hata kuwapumzisha, ndio hao wanakuta matokeo hayapati kwa nandi.
Sawa, tumeona kiwango cha Mohamed.
Kwa majina naitwa Zamda Wastara Baribari, mtoto wa mchezaji wa zamani wa Yanga Afrika. Na furaha kubwa sana kwa ushindi dhidi ya Mashujaa na Simba. Ni kitu ambacho hatukukitarajia, ila tulikitegemea kitakuwa hivi. Nimefurahi sana kwa sababu ushindi wa nyumbani una raha, asikwambie mtu.
Na umepokea ushindi vizuri, unaonaje kikosi chako toka kipindi cha kwanza mpaka sasa hivi kipindi cha pili na kimemalizika kwa penalty kwa ushindi?
Kikosi chetu kipo vizuri kwa sababu uwezo wa watu utauona hata wakiwa wapungufu. Kiukweli tulikuwa pungufu, lakini ushindi umekuwa ni mkubwa tena wa kishindo. Kwa hali hiyo mashabiki tunaona kikosi chetu kama kiko vizuri.
Katika kiwango chenu hichi ambacho mmefikiri mmefikia, je, una wapinzani ambao mtakuja kucheza nao kwa sasa hivi?
Yaani wapinzani wajipange, wasifikirie Mashujaa ile ya mwaka 2002 wala 2021. Sasa hivi ni Mashujaa 2023, 2024, ni Mashujaa mpya. Ina nguvu, ina uwezo, ina kila kitu.
Waje vizuri, tuko vizuri.
Ninyi kama mashabiki tumeona leo uwanjani mmefurika, lakini pia tumeona kwa kiasi kikubwa jitihada imefanyika. Labda tuambie siri ya mafanikio ni ipi hasa?
Siri ya mafanikio ni kuwatunza wachezaji na kuwapa moyo. Viongozi wako vizuri kwenye timu yetu na ndio maana wachezaji wanafanya vizuri. Tunawapongeza kwa hilo, benchi lote la ufundi tunawapongeza. Tunawapenda pia.
Unafikiri kwa ushindi wa leo mashabiki wamechangia?
Mashabiki wana nguvu na wana nafasi ya kuchangia kuwapa nguvu benchi la ufundi. Na ndio maana niendelea kufanya vizuri kwa sababu ya nguvu ya mashabiki.
Ninyi kama mashabiki matarajio yenu ni yapi haswa hasa katika mechi zijazo?
Yaani matarajio ni kwenda ligi kuu. Itafikia hatua tunataka tucheze na timu kubwa hadi Al Ahly tunaitaka.
Unajua mko nafasi ya 12 sasa hivi, hamko danger zone sana, lakini je, unatamani matamanio yako ni yapi hasa?
Matamanio yetu tunataka tufike hadi kwenye tatu bora. Tunatakiwa tuwe washindi watatu au wa pili, kwa sababu wa kwanza bado kidogo, tusiwe wanafiki.
Ambao ni nani?
Siwezi kusema nani, mwisho wa ligi ndio itaamua, lakini tusivuke hapo.
Lipi la kuambia mashabiki wote, lakini pia wachezaji ambao wamecheza, wameonyesha kiwango bora kwa siku ya leo, lakini pia tuambie man of the match kwa siku ya leo.
Kwanza wanatakiwa wasidharau mechi kwamba tunacheza na nani. Wanatakiwa wanacheza kwa kusema tunaenda kupambana na tunahitaji ushindi. Wasidharau mechi hata siku moja.